Kwa mantiki hiyo basi, Wizara yetu ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi wanapaswa waweke kipaumbele kwa kufanya tafiti zaidi zinazohusu sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa kuzingatia mazingira yetu halisi tulionayo, kwa kuzingatia mahitaji ya wananchi wetu na matokeo mbalimbali yakiwemo milipuko ya maradhi na mazao ya mifugo. Kupitia tafiti hizo, Wizara yetu ya Kilimo itapata taaluma na utaalamu mpya wa kuwafundisha wakulima wetu, wafugaji wetu na wavuvi wote. Haitakuwa mwafundishe hayo kwa hayo siku zote.
Dr. Shein ametoa wito huo katika ufunguzi wa maonyesho ya Nanenane yaliyofanyika Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba. Aidha, amesema tangu asili kisiwa cha Pemba kinasifika kwa kuwa na ardhi yenye rutuba nzuri.
Niwapongeze wakulima wote kwa mafanikio haya, lakini niwape heko wakulima wa Pemba kwa rekodi nzuri hii walioiweka. Hali hii ya kupata kiwango cha kuridhisha cha mavuno ya mazao ya chakula imetuwezesha sasa Zanzibar kujitosheleza kwa chakula kwa asilimia 60 ya mahitaji yetu.
Amesisitiza umuhimu wa wizara hiyo kuwahamasisha wananchi juu ya uanzishaji wa mashamba ya viungo, yani spice farm.
Naiagiza Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi iandae mpango wa kutoa elimu kwa ajili ya kuhamasisha wananchi waanzishe mashamba ya viungo, yani spice farms, ili kuwavutia watalii na kuwapatia wananchi kipato cha kuendesha maisha yao.
Dr. Shein amesema serikali iko katika hatua za mwisho za makubaliano ya kuanzisha mradi wa ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kusarifu mwani.
Sasa serikali ipo katika hatua za mwisho na makubaliano ya kuanzisha mradi wa ujenzi wa kiwanda kikubwa kipya cha kusarifu mwani. Tunatarajia kwamba kiwanda hicho kitaanza kujengwa baina ya mwisho wa mwezi huu wa 8 na mwanzo wa mwezi wa 9 Agosti. Tutapomaliza kujenga kiwanda chetu au kabla ya hapo, bei ya mwani naitarajia itafika zaidi ya wastani ya shilingi za Kitanzania 4,000 au 4,200.
Katika hafla hiyo, Rais Dr. Shein alipata fursa ya kutembelea baadhi ya mabanda ya maonyesho yakiwemo ya idara ya uvuvi, idara ya kilimo na wajasiriamali na kupata maelezo juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein amewanasihi wananchi kuacha kuchoma moto kwenye maeneo ya kilimo. Mapema, Waziri wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mmanga Mjengo Mjawiri amewataka wananchi na vijana kujiajiri wenyewe na kutumia elimu inayotolewa katika maonyesho hayo.
Natoa wito kwa vijana kuitumia nafasi hii ya maonesho haya kuyatumia ipasavyo kwa kujiajiri wenyewe katika uzalishaji wa chakula nchini, pamoja na wakulima, wafugaji na wavuvi kutumia elimu inayotolewa hapa kwa lengo la kuongeza uzalishaji.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mariam Abdallah Sadala akaielezea kauli mbiu ya maonyesho hayo.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni tudumishe amani na utulivu kwa maendeleo ya sekta ya kilimo nchini. Kauli mbiu hii inaenda sambamba na maendeleo yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 10 katika sekta ya kilimo, ambapo jemedari wetu, rais wetu wa Zanzibar, ukishirikiana na Baraza lako la Mapinduzi tumetekeleza yale malengo yote yaliyokuwemo katika mikakati yetu mikuu pamoja na ilani ya uchaguzi. Na mheshimiwa, tunathubutu kwamba Wizara ya Kilimo au sekta ya kilimo imekamilisha kwa asilimia zaidi ya 100.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.